Wa kaunti ya Tana River Danson Mungatana ameibua madai mazito kwamba wafanyakazi wa serikali ya kaunti hiyo hawajapokea mishahara kwa kipindi cha miezi 3 mfululizo, hali ambayo imewafanya wengi kuhangaika kupata mahitaji ya kimsingi. Akizungumza na waandishi wa habari, Mungatana amesema kuwa ucheleweshaji huo umeathiri kwa kiasi kikubwa utoaji wa huduma muhimu kwa wananchi, huku baadhi ya ofisi za serikali zikibaki tupu kutokana na kutokuwepo kwa watumishi. Seneta huyo sasa anaitaka serikali ya kaunti pamoja na ile ya kitaifa kuchukua hatua za haraka ili kurejesha hali ya kawaida, akionya kuwa mzozo huo unaweza kusababisha kusambaratika kwa huduma za afya, elimu na usafi wa mazingira katika kaunti hiyo. Ripoti ya hivi karibuni inaonyesha kuwa kucheleweshwa kwa mgao wa fedha kutoka hazina ya kitaifa kumeathiri kaunti kadhaa nchini, huku Tana River ikiwa miongoni mwa zilizoathirika zaidi.
Saa hii tukiwa tunaongea, gavana tuliye naye hajalipa wafanyikazi wa kaunti kwa miezi 3. Miezi 3. Ukienda Mombasa husikii hiyo story. Ukienda Nairobi husikii hiyo story. Tana River utasikia hiyo story. Yaani wewe ni mfanyikazi wa serikali na unafungiwa nyumba na landlord kwa sababu gavana wako hajapanga vizuri. Wakisema ati pesa inachelewa kutoka Nairobi, imekuwaje Nakuru, Mombasa wanalipa, wewe ulipi? Si ni kwa sababu wewe huna mipangilio ya kupanga mambo zako vizuri.
Na tukiachana